Wawili, mmoja ananiingia mbele na mwingine nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then wananiambia, wananiingiza hizo vitu zao kwa mdomo, wananiingiza vidole.
Mhm. Mhm.
Yeah,
Unalala na wanaume wawili wakati mmoja.
yeah.
Ehe.
Yeye ndo alikuwa anasema that boss.
Huyo mama ndo alikuwa anasema ulale na wao saa hiyo hiyo.
Yeah, yeah, at the same time.
Ehe.
Yeah,
So unaingia kwa room, alafu wote wanafanya the same thing at the same time.
yeah, yeah, wote.
Ehe.
Hadi walikuwa mpaka wananichapa.
Ehe.
Yeah, hiyo kaya tukikula, mi nikapatanga kidore. Kidore inakaa ya mtu.
Mhm.
Nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia wewe si ukule. Unakataa kukula na umeishi kukula.
Mhm.
Nikashindwa nimeishi kukula. Nikamwambia hapana, sikuli ni kidole ya mtu. Akaniambia lazima ukule, akanitishia. Na sasa juu hapa mahali ameniambia ati nimeishi kukula, nikastuka sana.
Mambo, kwa majina unaitwa nani?
Poa. Naitwa Veronica Wairimu.
Mhm.
Yeah,
Veronica Wairimu.
yeah.
Karibu sana.
Asante.
Mi naitwa Kenyan PY na leo tunapiga story na wewe.
Yeah, asante.
So karibu sana. Ehe.
Yeah. Okay, mimi naitwa Veronica Wairimu.
Mhm.
Nimezaliwa Bahati na Kuku Nakuru.
Mhm.
Nikiwa kama second born na tumezaliwa tukiwa seven of us. Then kusoma nimesoma hadi class 6 na that time ndio dad alipass na ndio masomo yangu ilifikia mwisho juu mama hakuwa na uwezo na dad amepass.
Mhm. Mhm.
Sasa mama hakuwa na mtu wa kumsupport kutusomesha.
Mhm.
Hata first born alikuwa class 7 juu ameniacha na mwaka mmoja, so akaacha shule, ikabidi tumeanza kutafutia watoto wetu na kutafuta nyumba.
Mlikuwa watoto wangapi kwa hiyo familia?
Tulikuwa saba.
Watoto saba.
Yeah.
Na baba aliwaacha mkiwa yule mkubwa akiwa class 7.
Yeah, na mimi nikiwa class 6.
Mhm.
Yeah. Then that hiyo time dad alipass. Haya, kuna shamba alikuwa amegaiwa na babu yangu na by the time tumemzika hiyo shamba kina uncle wakachukua wakaiuza na wakatufukuza kutoka kwa shosho yangu, wakatuambia huko hatuna kitu, hatuna anything.
Mhm. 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 Mhm.
Ikabidi tumetoka huko na tukaenda kutafuta nyumba ya kurent juu ilikuwa ngumu sana, hatukuwa na pesa.
Mhm. Mhm.
Juu nakumbuka siku za kwanza kwanza tulianzanga hadi kulala kwa vibanda juu hatukuwa na place ya kulala, watoto wanapigwa na baridi pia, hatukuwa tunapata hadi food.
Mhm. Mhm.
Then ndo Mungu alikuja, at least tukaanza kupata vibarua za kulima, tunalima mimi, brother yangu na mom, tunapata at least pesa ya chakula.
Mhm. Sasa ile time mlifukuzwa kule mlienda kurent nyumba.
Ya, tulianza kutafuta nyumba tukakosa.
Mhm. Mhm.
Tulikosa nyumba, tulikosa juu hatukuwa na pesa ya kuilipa, tukaanza kulala kwa vibanda.
Mhm. Mhm.
Then after that tuka struggle, tukapata, tukatafuta kazi za vibarua za kulima, tukapata pesa yenye kidogo tulipata, tulianza ku nini, tulirent nyumba, nyumba tu kidogo.
Mhm. Mhm.
Then after that venye tukakaa, mamangu akaambiwa na rafiki yake nafaa kwenda kazi Nakuru ya house girl.
Mhm. Mhm.
Sasa venye mamangu alikubali niende juu tulikuwa na shida mingi sana.
Mhm.
Juu aliona nitamsaidia juu huko nilikuwa nalipwa 5K per month.
Mhm.
Mama akakubali niende na nikaendanga. Sasa venye nimeenda sikuwa na simu, hatukuwa tuna communicate na mamangu, but huyo mama mwenye alikuwa ameniajiri walikuwa wanaongea na mama. Sasa venye nimeenda nikafanya kazi huko kwa huyo mama for 6 months.
Mhm. 6 months.
Yeah, but after 6 months huyo mama aliniambia ati yeye ameachishwa kazi yake yenye alikuwa anafanya, so hana pesa ya kunilipa.
Mhm. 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 Zile 6 months zenye ulikuwa unafanya kazi kule zilikuwa aje?
Huyo mama alikuwa hakuwa ananitesa, but pesa yangu hakuwa ananipatia.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ananiambia pesa yangu anatuma nyumbani.
Mhm.
Na akaniambia, na venye aliniambia anataka kunipeleka Eldoret kwa sister yake nianze kufanya kazi huko.
Mhm.
Aliniambia pesa yangu yote ametuma nyumbani juu mamangu amemwambia kuna mtoto wetu amegonjeka.
Mhm. Mhm.
Sasa after that nikamwambia ni sawa juu imesaidia watu wenye natafutia. Mimi tukaenda na yeye akanipeleka kwa dada yake Eldoret, na dada yake alikuwa anaishi USA na alikuwa amekuja kwake home huku Kenya.
Mhm. Mhm.
Sasa nilimkutanga sister yake, na venye nimefikishwa na huyu dada yake wa Nakuru, dada yake akarudi Nakuru kwake, mi nikabaki huko.
Mhm.
Huyu sister yake akakaa for 2 days then akarudi USA, tukaanza kukaa na watoto wake. But hao watoto wake walikuwa wakubwa kuniliko.
Mhm.
Mi ndo ni kama ndo nilikuwa mdogo huko.
Mhm.
Haya, then nikakaa nao, nikafanya kazi for 3 months ndio nikanini, ndio wakaniambia kuna pesa imepotea kwa nyumba yao.
Mhm.
Wakaniambia 50,000 imepotea kwa nyumba yao na wakasema mimi ndio nimechukua.
Mhm.
Wakaniambia hiyo pesa lazima nirudishe.
Mhm.
Haya, mimi nikamwambia sio mimi nimechukua pesa yao.
Mhm.
Hawakutaka kunisikiza, wakanichapa. Wakanichapa, wakaniambia lazima nitoe hiyo pesa. Wakanifukuza hadi kwao.
Mhm.
Mimi ikabidi nimetoka, nikaenda kuona, sijawahi kuwa Eldoret.
Mhm.
Ilikuwa my first time, so sikuwa najua place yoyote huko.
Mhm.
Wakanifukuza kwa nyumba yao, wakaniambia nitoke niende na nisichukue anything.
Mhm. Mhm.
So hata nguo zangu sikuchukua.
Mhm.
Pesa zangu, waliniambia nitoke niende, hata nguo zangu watazitupa.
Ukatoka tu hivyo. Mhm. Mhm.
Mi nikatoka nikaenda juu, unaona singe fight nao juu walikuwa wengi. Sasa nikatoka, nikaenda, nikaanza kulala kwa vibanda, kwa street. Na sasa huko life ikakuwa ngumu, nikaanza kuishi na hao street children, hao chokora.
Wakati ule ulivyofukuzwa, mbona hukufikiria kupiga simu nyumbani kuwaelezea?
By that time sikuwa na simu, still sikuwa na simu, sikuwa nimepata chance ya simu juu pia huyu mama, huyu sister ya huyu mama wa Nakuru hakuwa ananipatia pesa.
Ehe. Mhm.
Huyu dada yake alikuwa amemwambia pesa zangu huwa zinatumwa home kwetu.
Mhm.
So sikuwahi kuza pesa any. Mimi nilikuwa nafanya kazi but sikuwa naona pesa.
Mhm.
Nilikuwa naambiwa pesa inatumwa home, inatumwa mama yangu. Sasa sikupatanga hata nini, pesa any ya kununua simu.
Mhm.
Haya, mimi nikafukuzwa na nikatoka. Nikaanza street life. Ilikuwa ngumu juu sikuwa nimezoea.
Mhm.
Nikadhoofika kiafya
Mhm.
juu sikuwa napata chakula. Chakula yenye nilikuwa napata sikuwa nimezoea kukula hiyo chakula.
Mhm.
Na tena sikuwa nimezoea that life ya yenye hao street children wanaishi. Ilifika nini to a point yenye nilianza kuvuta hadi glue, hiyo gum.
Mhm. Sorry.
Yeah.
Mhm.
Then after that walikuwa wananiharass juu nilikuwa bado mgeni kwa hiyo group.
Mhm.
Sasa maisha ikakuwa ngumu, wananichapa, wananiambia unafaa kufanya hivi, wananipea task mingi na task ngumu kama kwenda kuwatafutia chakula. Walikuwa wao wanakaa, naenda mimi nawatafutia chakula na lazima ningerudi nazo juu I was new in that town na sikuwa najua place yoyote. So singeenda mahali na nijifiche, lazima ningeenda niwatafutie chakula na niwaletee.
Mhm.
Kama sitarudi na chakula, walikuwa wananichapa sana na wananiharass sana sana sana.
You being a msichana, apart from kuharass, hakuna venye walikuwa wanakutamani kimapenzi?
Yeah. Yeah, kuna this young man alikuwa mkubwa kunishinda.
Mhm. Pale pale penye tu mlikuwa mnakaa kwa streets.
Yeah, but wao walikuwa wanakaa place ingine.
Ehe. Mhm.
Alikuja akaniambia, kuna this day alikujanga akaniambia ati mimi ni wife yake.
Mhm.
Mi nikamwambia hapana, na venye nilikataa alinipiga sana.
Mhm.
Akanipiga na akaniambia you are my wife na lazima nilale na wewe.
Mhm.
Akanivuruta, singekataa.
Mhm.
Mimi nikaenda, akaniambia lazima alale na mimi. Mi nikaenda, akalala na mimi. That time Hadi akanipiga. Mimi nikalia sana juu sikuwa na mtu anaweza nisaidia.
Mhm.
Haya, then akaachana na mimi na akaniambia niende na nisijaribu kuambia anyone.
Mhm.
Mi nikanyamaza na nikarudi mahali nilikuwa naishi na hao wengine. Haya, then kuna hii siku ilifikanga nikaona hapana, hii life imekuwa too much na nateseka sana.
Mhm.
Nikaanza kugonjeka after nimelala na ule mwanaume. Then nikaendanga kwa market fulani ilikuwanga karibu. Nikakutana mwanamke mmoja, nikamwelezea shida yangu na nikamwambia nasikia nikiwa mgonjwa sana. Sasa akaniambianga atanishughulikia na akanipeleka hospitali.
Mhm.
Venye alinipeleka hospitali nikatibiwa na nikapimwa nikapatikana niko HIV positive.
Mhm.
Yeah. Then akanitibu at least nikapata nguvu.
Mhm.
Then after that akaniambia, akaniuliza home ni wapi, nikamwambia kwetu ni Bahati Nakuru.
Mhm.
Akaniambia naweza kulipia gari unaweza fika?
Mhm.
Nikamwambia yeah, nitafika.
Mhm.
Saa nikakaa kwake like 2 days, at least nikarecover.
Mhm.
Akanilipia gari nikafika hadi Nakuru.
Mhm. Kwa ile point ulivyopelekwa hospitali ukapimwa, ukaambiwa uko HIV positive, ulifeel aje?
Yeah.
Na ulikuwa miaka mingapi kwa hiyo time?
Hiyo time nilikuwa 18.
18.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Ulifeel aje venye uliambiwa nao you are HIV positive?
Nilistuka sana na nilisikia vibaya.
Mhm.
Yeah, hadi nikalia.
Mhm.
Juu sikuwa na expect.
Yeah.
Yeah.
Pole sana.
Yeah.
So akaamua kukulipia gari urudi nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Na huko hospitali bado wenye walinipima walipata niko na ball.
Mhm. Mhm.
Yeah. But hii ball ilikujanga ikatoka.
Mhm.
Yeah.
Ilitoka juu ya nini ama ilitoka after how many months hivi?
Ilitoka after 3 months.
Mhm.
Yeah. Sasa huyu mama akanilipia, akanipandisha gari nikafika home. Venye nilifika home nikakuta mamangu. Mamangu hadi alistuka kuniona venye nilikuwa, juu nilikuwa nimedhoofika kiafya. Nilikuwa hakuwa anaamini ni mimi. Nilikuwa nimeslim kabisa. Like nilikuwa sikuwa poa venye niliendanga. Akaniuliza ni nini mbaya Wairimu. Nikamwambia maisha imekuwa ngumu. Akaniuliza na nguo zako ziko wapi? Nikamwambia mimi nilifukuzwa, nimefukuzwa, hata nguo zangu nimeambiwa nisibebe anything, nimetoka tu, nilitoka venye tu niko. Mamangu hakutaka nimuexplainie hiyo story yote. Aliniambia kwanza niingie kwa nyumba nipumzike kwanza. Juu alionanga niko, it's like niko depressed.
Mhm.
Tukakaa na mom for like one week.
Mhm.
Then akaniambia nataka nikutume Naivasha, kuna auntie yako ni mgonjwa sana na hana mtu wa kumwangalia.
Mhm.
Sasa hivyo ndo nilikujanga Naivasha.
Mhm.
Nikikuja Naivasha kwa auntie, nikaanza kumwangalia venye alikuwa mgonjwa nampeleka hospitali, but hiyo ugonjwa yake ikaworsen. Mi nikamwambia mi nimelemewa na auntie naonelea ni vyema akuje home, huko home kwa shosho yangu, juu alikuwanga dada ya mamangu auntie.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikamwambia, nikaambia mom atakuja huko home. Mama akasema ni sawa. Akasema nimfikishe Nakuru town, huko home atajipeleka. Nikamfikisha nikarudi huku. Venye nilirudi, kuna this boy mwenye alikuwa rafiki yangu. Alikuwa wa kutega samaki.
Mhm.
Akaanzanga kuniapproach. Sasa naishi peke yangu that time, naishi kwa nyumba ya auntie yangu. Akaanza kuniapproach. Sasa venye alikuwa ananiapproach na mimi tukakuwa marafiki. Yeah. Alikuwa ananitembelea na mimi nilikuwa namtembelea. But alikuwa na pesa sana. Alikuwa anaweza kunilipia nyumba juu hiyo nyumba ya auntie yangu nilikuwa nalipa 2000. Alikuwa anaweza ana manage kulipa nyumba na ananunua chakula. So sikuwa na struggle sana.
Mhm.
But kuna hii time ilifikanga akaniambia Hatalipa hiyo nyumba tena, anataka tukae na yeye.
Mhm.
Mi nikamwambia hapana, anti yangu anaweza rudi anytime na mi sitaki akute siko.
Mhm.
Haya. Akaniambia hapana, mi sitalipa hiyo nyumba tena, na kama unataka nilipe nyumba na ninunue kila kitu, wewe unafaa ukuje huku. Mimi juu sikuwa na option na tena sikuwa na kazi, ikabidi nimeenda kuishi na yeye.
Mhm.
Nikafunga nyumba, nikaenda kuishi na yeye.
Mhm.
Venye nienda kuishi na yeye, tukakaa, but tukakaa nikapata ball yake na then alikuwa na nini, alikuwa kuna time alikuwa anatokanga usiku anaenda, but mi sikuwa najua kwenye anaenda, but alikuwa anavua samaki huko lake.
Mhm. Mhm.
Sa this boy akitoka job jioni alikuwa anakuja tunakula supper, but atatoka usiku na aende. Akishaenda atakuja late, kama atakuja kitu 5 ama 4, hata ndo atarudi kwa nyumba. Sasa this man nilikuwa namuuliza ni wapi unaendanga almost kila siku, ananiambia oh, usijali, naendanga tu shughuli zangu za kikazi.
Mhm.
Namwambia kazi gani usiku, na mi najua kazi yako inakuanga ya mchana, asubuhi hadi jioni.
Mhm.
Ananiambia hapana, ni kazi nakuanga nikienda, but kuna hawa marafiki wake, kuna marafiki wake walikuwa wanamtembelea,
Mhm. Mhm.
wanamwambia, "Hey, you have a good lady." Na hao wageni wake walikuwa watu very smart, walikuwa na dress very smart na walikuwa wanakujanga na gari, watu wako na pesa. Kuna siku ilifikanga akakujanga na nyama usiku, ilikuwa imepikwa tu, akaniamsha tukaanza kukula. Mi hiyo tukikula, mi nikapatanga kidore inakaa ya mtu.
Mhm.
Nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia wewe si ukule, unakataa kukula na umeishi kukula.
Mhm.
Nikashindwa nimeishi kukula, nikamwambia hapana, sikuli, ni kidole ya mtu. Akaniambia lazima ukule, akanitishia. Na sasa juu hapa mahali ameniambia ati nimeishi kukula, nikastuka sana. Nikamwambia he, nimeishi kukula aje? Ati wewe umeishi kukula, mbona leo unakataa kukula? Kukula hata hiyo yenye ananiambia.
Mhm.
Sasa juu alinitishia na alikuwa na nguvu kunishinda na bado nilikuwa na ball.
Mhm. Mhm.
Sasa ikabidi tu ya nikaendelea kukula.
Uendelee kukula. Mhm. Mhm.
Haya, then akaona ni kama na notice mambo yake.
Mhm.
Akaniambia kesho, like kama kesho kuna mahali nataka tuende nikishatokea job. Nilikuwa natokea job jioni.
Sasa hiyo ni the night after umekula ile nyama.
Yeah, kuna place nataka nikupeleke na tunaenda jioni but tutarudi that hatukai.
Mhm. Mhm.
Aliniambia hatukai, ni kama 30 minutes turudi kwa nyumba.
Mhm.
Mimi nikamwambia ni sawa tu. Akatokea job, akakuja tukajitayarisha. But tukitoka kwa gate nilipatanga gari ya rafiki yake ndio ilitukujia na tukaingia, tukaanza kutravel.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa by that time kulikuwanga 6:30 jioni.
Mhm.
Tukaanza kuenda, tukaenda, giza ikaingia, tukaenda tukaenda kwenye sikuwa najua ni wapi napelekwa juu ni usiku na huoni anything. Tukaingia ni kama tumeingia kwa forest.
Mhm.
Tuka travel tuka travel like 3 hours ndo tulifikanga place fulani, ni kama kwa forest but kuna nyumba ilikuwa kubwa sana.
Mhm.
Tukaingia na juu nilikuwa nimechoka, mi nilimwambia nimechoka, kwanza nipumzike. Akanipelekanga mahali nafaa kukaa, nikaenda nikakaa. But huko ndani tulipatanga watu wengi sana, walikuwa wanaimba wakidance.
Mhm.
Yeah. Walikuwa wamevaa the same, walikuwa wamevaa black, white na red.
Mhm.
Sasa mimi nikaamka, nikasikia kwenda haja. Nikatoka mahali nilikuwa, nikaa nikienda ndo nitoke nje, kuna msichana mmoja alikujanga akanishika mkono. Akaniambia kama ati kaniambia wewe msichana, juu hakuwa ananijua jina. Wewe msichana, kama unataka, kama unajipenda na kama unataka kunini kujiokoa, usikie kenye nakwambia na ufuate venye nitakwambia.
Mhm.
Mi nikastuka, nikamwangalia, nikashindwa ananiambia aje. Nikaenda nikarudi, nikamwambia acha niende nikuje. Akaniambia sawa. Nikakuta mahali alikuwa ndo alikuwa amenigojea.
Mhm.
Nikamuuliza umeniambia nini? Akaniambia uko na only 5 minutes ya kujiokoa.
Mhm.
So unisikize. Akaniambia kuna mahali nitakuonyesha upitie. Na ukipitia hapo utakuwa umejirescue kutoka kwa hii mambo yenye iko about to happen.
Mhm. Mhm.
Mi nikastuka sana nikamuuliza kwani ni nini ina happen? Akaniambia wewe nisikize na ufanye kenye nitakuambia.
Mhm.
Akanionyesha njia fulani nilikuwa nafaa kupitia.
Mhm.
Mi nikapitia hiyo barabara nikaenda.
Mhm. Ukaacha bwana yako pale.
Na yeye hajui kuna mahali nimetoka kwa hiyo nyumba, na hajui kuna mahali nimeongea na mtu, na hajui hajui anything.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye nilimwacha, tuliachana venye aliniambia, alinipeleka room ya ku rest.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikafuata venye alikuwa msichana, nikafuata venye ameniambia juu mi sikuwa like nilikuwa na sense hiyo si place safe juu hadi venye nilikuta kunakaa.
Mhm. Mhm.
Nikafuata venye huyo msichana aliniambia.
Mhm.
Nikatoka, nikafuata hiyo barabara aliniambia upitie hii na ukimbie na usi waste any time kusimama mahali.
Mhm. Na saa hiyo uko na ball bado. Ehe.
Nikaenda, nikakimbia, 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 bado ni usiku na sijui niko wapi. Nikakimbia, nikachoka. Nikaanza kutembea hadi bag yangu nilishaiacha huko. Huyo boy mwenye alikuwa amenileta huko bado hajajua nimetoka. Mi nikaenda, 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 nikawalk, nikawalk kabisa nikikimbiaga, nikachoka. Sasa mimi kuna mahali nilifikanga nikatokea kwa barabara, barabara hii ya tarmac.
Mhm. Mhm.
Then after nimefika hapo, kuna gari ilikujanga ikasimama ya mzee fulani. Juu venye nilitokea kwa hiyo barabara ni kuanguka tu niliangukaga.
Mhm.
Huyu mzee akaona kuna mtu ameanguka, acha aende angalie ni nani. Juu nilikuwa bado kasichana kadogo.
Mhm.
Sasa akashindwa huyu mtoto ametokea wapi hii masaa.
Mhm.
Na by that time ndo kulikuwa kuna kujanga kwa asubuhi. Juu hata sikuwa najua ni saa ngapi.
Mhm.
Haya, akakujanga akanichukua, akaniweka kwa gari yake. Akaniuliza ni nini mbaya, nikamuelezea. Nikamwambia mimi nipeleke, juu hata sijui kwenye niko.
Mhm.
Unipeleke Naivasha, nikamuelezea place yenye anafaa kunipeleka.
Mhm.
Huyu mzee akanihurumia, akaniuliza kwani umekuwa wapi juu unaona hadi viatu huna. Nilikimbia juu hadi viatu nikaacha, mimi nikasahau kwenye nimeziacha, juu hadi zilinichokesha.
Mhm.
Sikuwa hadi na viatu. Nikamwambia mimi nimekuwa nikipotea. Nilikuwa nimepelekwa kwa msitu mahali mbali sana, juu hata sikuwa najua ni wapi.
Mhm.
Akaniambia na unaishi wapi? Nikamwelezea. Akaniambia nitakufikisha hiyo place, uende uingie kwa nyumba, at least upumzike.
Mhm.
Nikamwambia utakuwa umenisaidia sana. Mimi nikarudi kwa nyumba.
Akakuleta mpaka Naivasha.
Ya akanileta mpaka kwa nyumba juu nilimwelezea ni wapi.
Ehe. Mhm.
Alikuwa mzee mzuri.
Mhm.
Sasa venye alinileta ndio akaniuliza ni nini imehappen. Ndio nikaanza kumwambia ule boy tulikuwa na yeye, it's like alikuwa anataka kunisacrifice.
Mhm.
Like mimi venye nilikuwa naonelea.
Mhm.
Na alikuwa amenipeleka, nikamwelezea place yenye alikuwa amenipeleka. Akaniambia "Ah, sorry for that." Nikamwambia asante. Akaniambia yeye ni wa wapi na akaniambia yeye ataenda aniache.
Mhm.
Haya, akaenda akaniacha. That time ni mimi nimekuja, alikuwa amenileta kwa aunti yangu. Nikaingia nikakaa. Haya, then after that maisha ikakuwa ngumu juu sikuwa na mtu wa kunisupport.
Mhm.
Nikaanza kuhustle, nikahustle kabisa, nikaanza kutafuta kazi, nikaanza kutafuta kazi yoyote tu, bora isikuwe ni kazi mbaya, kazi ya kukata mboga, kazi ya kufua, kazi yoyote.
Mhm.
Ndo tulipatananga na huyu mama mwenye alikuwa ameniajiri.
Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, after kutoka kule na wewe kurudishwa kwa anti yako, haukutafutana na yule boy wako tena ama kuliendaje?
Hapana, mimi sikutaka kumsikia tena.
Mhm. Na yeye hakukutafuta?
Mi hakunitafuta juu alirealize nimejua mambo zake, so hakutaka story yangu tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alinicut off na akaachana na story zangu kabisa kabisa.
Mhm.
Na mimi nikasema sitawahi mtafuta, nitakaa tu maisha yangu, niachane na yeye.
Mhm. Mhm.
Sasa After that nikaanza kutafuta vibarua na kazi. Haya ndio nilifikanga kwa huyu mama mwenye alikuwa ameniajiri, mwenye aliniajiri.
Mhm.
Haya, huyu mama akaniambia that time nilikuwa nishapata mtoto.
Mhm. Ulijifungua ukiwa pale kwa anti yako.
Yeah.
Ehe.
Na life bado ilikuwa ngumu juu sikuwa na mtu wa kuniangalia, sikuwa na mtu wa kunipikia na sikuwa na anything kwa nyumba.
Mhm.
But mahali nilikuwa naishi nilikuwa na rafiki yangu msichana. But yeye alikuwa na bwana yake. Huyu msichana alikuwa ananihurumia sana juu alikuwa anapika, ananiletea hata kama ni kidogo.
Mhm.
Saa venye nilipatanga nguvu kama 2 months hivi, venye mtoto amefikisha 2 months, nikaamua nitoke juu siwezi tena kaa huko kwa nyumba ningojee kuletewa chakula.
Mhm. Mhm.
Nikaamua nitoke, niende nitafute kazi.
Mhm.
Nilikuwa natafuta kazi ya kufua, nafua manguo mingi. Mwenye ananipea hiyo kazi anatake advantage juu niko desperate, ananilipa pesa kidogo, but nilikuwa nakubali juu sikuwa na otherwise.
Mhm.
Then after that ndo nilitafuta, kwa nikiwa tu kwa hiyo kazi nilikuwa natafuta bado ingine.
Mhm.
Ndo nilipatananga na this lady mwenye aliniajiri kazi yake ya kibanda.
Mhm.
This lady alikuwa ananitumia kutafuta pesa.
Mhm. Anakutumia aje?
Alikuwa nikiwa kwa tukifungua kazi yake, alikuwa ananiita kwa nyumba, analeta mwanaume mmoja ama hata wawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa na sometimes nakuta wakiwa watatu, yeye na wanaume maybe wawili.
Mhm. Mhm.
Ananiambia niende kwake nimkute kwa nyumba, kuna kitu anataka kuniambia.
Mhm.
Mimi naenda juu ni boss wangu na akiniita lazima niende. Naenda nakuta ako na wageni wawili. Mimi nawasalimia namwambia nimekuja. Ananiambia hakuwa ananificha anything. Ananiambia nataka ulale na hao wanaume, kuna pesa nataka waniachie. Naenda nalala na hao wanaume kwa nyumba yake ya hao wanaume wananifanyia tu mambo mbaya,
Kwa nyumba yake anakupea room. Mhm. Mhm.
nasikia vibaya.
Mhm.
Then wakishamaliza huyo mama ananiambia okay, umemaliza sasa, we fanya hivi. Ananiambia mi nifanye hivi, we rudi kwa job, tutaonana. Mi narudi nasikia vibaya sana.
Sasa ulikuwa anakupea room ulale na wanaume akiwa tu pale pale, akiwaangalia.
Eh, hapana, kwa room ingine but ni kwake, maybe kwa table room, yeye ako kwa table room na sisi kwa bedroom.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah,
Anakuambia ulale na hao wanaume.
yeah.
Ehe.
Sasa mi nilikuwa nasikia vibaya. After that anaachiwa, alikuwa ananipromise atanipea pesa but hakuwa ananipatia.
Mhm.
But mimi nilikuwa nasikia vibaya na singemwambia juu ya state yenye nilikuwa.
Mhm.
Sikuwa na anything na yeye ndio nilikuwa nimetegemea, sikuwa na option.
Mhm.
Sasa naingia narudi kwa job, kama kesho anarudia the same.
Mhm.
Yeah.
Wanaume tena wengine tofauti. Ehe.
Haya, then after that kuna hawa watu wake alikuwa ananiambia kuna akona watu wengine alikuwa na chat na wao, haku explain ni kina nani vizuri, but aliniambia kuna watu huwa na chat nao wananitumia pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa nataka wewe niwaambie wewe ni msichana wangu, juu msichana wake firstborn alikuwa ametoroka kwao juu huyo mamake alikuwa anammistreat sana sana sana.
Mhm.
Akasema akaniambia nataka wewe ukuwe firstborn wangu juu hawa watu wanajua nakuanga na msichana mkubwa na ndiye firstborn.
Mhm. Mhm.
Sasa nataka wewe upretend umekufa. Ukisha pretend umekufa nikupige picha, nipige picha niwatumie waamini ndio wanitumie pesa ya mazishi, kuna vitu nataka kununua kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Hey, mi nikashindwa sasa hizi ni gani?
Mhm.
Na juu sikuwa na anything ya kufanya nikasema ni sawa. Sasa akaniambia after that wakishanitumia we nitakupanga na nitakupatia pesa fulani. Mi nikamwambia ni sawa. Akafanya hivyo na akatumiangwa pesa mingi sana sana sana.
Sasa ulijifanya aje umekufa?
Mi aliniambianga tu nilale na akachukuanga Colgate Akanipaka.
Mhm. Mhm.
Yeah, hivi akanipaka huku hivi. Yeah.
Mhm.
Sasa akawatumia picha, akawaambia nimekufa. Yeah.
Ehe, akatumiwa pesa.
Na akatumiwa pesa. Yeah.
Ehe.
Hii pesa hata hakunipea anything.
Mhm.
Finally alinifukuza kwake, akaniambia hata pesa yako ya kazi sikulipi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na ulikuwa umekaa kwake kwa miezi ngapi?
Sikuwa nakaa kwake, nilikuwa nakaa kwangu huko kwa auntie yangu juu auntie hajairudi.
Oh, ulikuwa umemfanyia kazi kwa miezi ngapi?
Miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Kwa zile miezi 5 alikuwa amekufanya ulale na wanaume wangapi?
Ni wengi
Kama wangapi hivi?
kama juu per day
Mhm.
maybe wawili ama mmoja kwa siku.
Per day, every day for 5 months.
Yeah. Yeah.
Pole sana. Na hakuwahi kupea hadi bob.
Hakuwahi, alikuwa tu anani promise, but akishapatiwa pesa, hata simu yenye nilikuwa nampigiaga nayo hakuwa anachukua simu zangu.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Alikuwa kwanza ananiblock, ananiambia anasema wewe tutaonana kesho. Yeah.
So
Asubuhi mapema ananipigia simu by 6.
ukuje.
Ananiambia ukuje kwa kazi, ukuje ufungue kazi.
Mhm.
Yeah.
So unaenda unafungua kibanda, ukishafungua kibanda anakuita tena kwa nyumba.
Yeah.
With hawa wanaume walikuwa wanaume same ama walikuwa tofauti every day?
Walikuwa sometimes wanakuja wengine.
Ehe.
Yeah.
Sometimes ni wale wale.
Sometimes ni wale wale.
Ehe.
Yeah.
Na walikuwa wanakuharass ama ilikuwa tu ni kulala na wao na inaisha hivyo?
Walikuwa wananiharass sana juu walikuwa wananiona mimi ni mdogo.
Walikuwa wanakuharass aje? Mhm.
Yeah.
So ukisema kuharass, walikuwa wanakuharass aje?
Walikuwa wananifanyia tu mambo mbaya yenye hata sikuwa nataka.
Mhm. Kama nini?
But lazima ningefanya juu unaona sasa ni boss wangu.
Ehe.
Yeah.
Sasa nikuulize, walikuwa wanakufanyia vitu mbaya kama gani?
Hao wanaume walikuwa wana si maybe ni wawili, mmoja ananiingia mbele na mwingine nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then wananiambia, wananiingiza hizo vitu zao kwa mdomo, wananiingiza vidole.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Unalala na wanaume wawili wakati mmoja.
Yeah.
Ehe.
Yeye ndo alikuwa anasema that boss.
Huyo mama ndo alikuwa anasema ulale na wao saa hiyo hiyo.
Yeah. Yeah, at the same time.
Ehe.
Yeah.
So unaingia kwa room, alafu wote wanafanya the same thing at the same time.
Yeah. Yeah, wote.
Ehe.
Hadi walikuwa mpaka wananichapa.
Ehe.
Yeah.
Ehe. Apart from hiyo, vitu gani zingine walikuwa wanakufanyia?
Walikuwa wanani mistreat sana.
Mhm.
Nilikuwa natoka hadi kwa hiyo room nikiwa ninalia juu hadi walikuwa wananichapa, na after that nikitoka boss wangu hata hakuwa anataka kuniona.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ananiambia we toka uende kwa kazi, urudi kwa kazi na nipate umefanya kila kitu kwa kazi.
Mhm.
Yeah.
Mm, poa.
But hiyo pesa hakuwahi nipatia, hata pesa yangu ya kazi hakuwa ananilipa.
Mhm.
Yeah. Juu hadi nyumba sikuwahi lipa.
Mhm.
But kwenye nilikuwa naishi hadi ndo naishi saizi, huyo mama that caretaker alikuwa ananielewa na alikuwa naenda nampea story yangu, ananielewa, ananiambia Vero, juu nakujua wewe ni hardworking, najua pesa yangu utanilipa, acha tu nikuvumilie.
Mhm. Mhm.
Yeah, juu alikuwa anaona hadi shida yenye napitia, alikuwa anapika hadi chakula ananiletea.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mungu ambariki sana.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
So mpaka sahii unaishi to the same place.
Yeah, naishi tu the same place.
Ehe. So ukafanya ule mama akakutumia for almost 5 months, alafu akakufukuza.
Yeah. Yeah. Akanifukuza na akaniambia hata pesa yako ya kazi sikulipi, wewe unipeleke kwenye unajua.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa mimi juu sikuwa na nguvu, nikasema acha tu ipotelee tu hivyo.
Mhm.
Then kuna siku ni venye alinifukuza nikakaa kaa one week, sikuwa na anything, nikampigia simu nikamwambia si unitumie hata kama ni 100 ama hata 50 bob nipate kitu ya kukula. Akaniambia pesa yako gani, hebu achana na mimi na usiwahi hata nipigia simu.
Mhm.
Kutoka hiyo siku mimi sijawahi mpigia simu, nikaachana tu na yeye.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So sahii unafanya kazi gani?
Sasa sina job.
Ehe.
Yeah.
Na unaishi wapi?
Naishi tu within.
Kwa ile nyumba ya auntie bado?
Yeah. Yeah.
Na una manage aje kuilipa rent?
Bado rent bado sijalipa.
Mhm.
Yeah, mi natafutanga tu pesa ya food.
Mhm.
Naamkanga na mtoto wangu, naenda.
Mhm.
Naamkanga asubuhi, naenda natafuta kazi hata kama ni ya kukata mboga mboga kwa kibanda.
Mhm.
Nikishapata hiyo 100 niko sawa for that day.
Mhm.
Nikikosa narudi tu kwa nyumba.
Mhm.
Yeah.
Mtoto wako ako how old?
Ako 5 months.
5 months.
Yeah.
5 months.
Mm.
So unaenda unatafuta kibarua yenye unapata, unakuja unakula na mtoto.
Yeah.
Na rent unadaiwa how much?
Rent sijalipa for that 5 months.
5 months.
Yeah.
Na yule mama haja kusumbua.
Hajanisumbua.
Ehe.
Mm. Juu anaelewa condition yangu na bado huwa anaongea na mama yangu.
Rent, ehe.
Yeah.
Rent yako ni how much per month?
2000.
2000.
Yeah.
So unadaiwa 10,000.
Yeah.
5 months.
Yeah.
Ukilipiwa hiyo we utakuwa sawa.
Mi nitakuwa sawa.
Mhm. Ni job gani ungependa kufanya yenye una feel inaweza change maisha yako kabisa?
Job yenye naeza penda kufanya, naeza pata mtu ataniekea kazi ya hata kama ni ya kukata mboga.
Mhm.
Nitazikata na nitapata at least kakitu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So hiyo ukiwekewa hiyo job wewe una feel life yako ita change na utaweza kuafford kulipa nyumba yako.
Yeah, hiyo nitafanya.
Hiyo uko sawa.
Yeah.
Pole sana.
Yeah, asante.
Umesema unaitwa Wairimu.
Yeah.
Pole sana. Na kwa zile vitu zote umepitia kwa maisha, usiwahi feel vibaya.
Yeah.
Usiwahi regret kitu yoyote watu wamekufanya ufanye ama kitu yoyote ulifanya ndio upate chakula.
Yeah.
Usiwahi regret kwa hii maisha.
Yeah.
We bado ni msichana mrembo, you have a great future ahead. Na pia ukumbuke kuna mtoto ako pale nyumbani, ni wewe ametegemea. Kwa hiyo usiwahi give up na usiwahi regret. Mungu atakubariki tu. Na kwa wale my viewers pale nyumbani mnatuona, namba ya Wairimu, haujatupea namba yako kwanza.
Namba yangu ni 0740 30 15 61.
0740 30 15 61.
Yeah.
Italeta jina gani?
Veronica Methu.
Veronica Methu. Turudie hiyo namba tena.
Methu, yeah. 0740 30 15 61.
0740 30 15 61.
Yeah.
Veronica Methu.
Yeah.
Veronica, tuseme pia kuna mtu ako pale nyumbani anasema anatafuta mtu wa kuoa. Unaweza kuwa ready kuolewa?
Eh, hapana.
Ehe.
No. Sitaki kuolewa mimi.
Hutaki kuolewa.
Yeah.
Sahii unataka tu ujipange kimaisha kwanza.
Yeah, nikae tu hivyo.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Very nice. So kwa wale maviewers mko pale nyumbani mnatuwatch, namba ya Veronica ndio hii hapa chini. Anything yenye uko nayo Veronica ata appreciate. Anything yenye tunaweza mtumia tumsupport, at least tumfungulie kibanda ya kukata mboga, kuuza machungwa, kwa sababu zile vitu amepitia kwa maisha, zile vitu bosi wake wamemfanya apitie kwa maisha, ni vitu zenye hata we mwenyewe usingependa mtoto wako awai kupitia kwa maisha. So ningeomba tusimame na yeye, tumsupport. Anything Veronica ata appreciate. Veronica, kuna msichana mwingine ama kuna mtu mwingine ako pale nyumbani amepitia challenges kama zako na anasikia ku give up kwa hii maisha, unaweza penda kumwambia nini?
Naeza mwambia tu asi give up, atafute tu mtu mwenye anaeza share story yake na yeye, mtu mwenye ana trust, juu haezi kosa mtu mmoja.
Mhm. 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 Mhm.
Ashare tu story yake na yeye, that person atamcomfort.
Mhm. Mhm.
Yeah, hata kama hatampea pesa ama hatampea kenye yeye anataka, at least atampea words za kumcomfort.
Mhm. Mhm. Mhm.
At least atafeel ako loved.
Mhm.
Yeah.
Thank you so much, Veronica. Nimeappreciate kupiga na wewe story na Mungu akubariki sana.
Asante.
Na kwa wale my viewers, make sure you watch this video and subscribe, like and share. Through sharing inaweza kufikia watu wengi na utatuconnect na Destiny Helper mwenye anaweza tusaidia Veronica. God bless you and see you in our next episode.